Mambo vipi? Naitwa Talent, karibu tena katika YouTube channel yangu, na kama huja subscribe, basi subscribe, bonyeza alama kengele ili wewe uwe mtu wa kwanza kabisa kupokea masomo haya na vipindi hivi kila itwapo leo. So na leo nitakwenda kuelekeza namna ambavyo tunaweza kutumia Cubase for beginners, yani wewe ambaye hujui Cubase for the first time kabisa, unaifungua unakutana na vitu gani na vitu gani humo ndani, au sio? So Cubase utakapoifungua itatokea kama hivi. So ikitokea kama hivi usichanganyikiwe, utakata tu. Ukishakata utakuja kwenye new project hapa, then itakuletea option kama hii hapa. So kuna empty, kuna midi track, mono, Cubase instrumental, Cubase instrumental mastering. Hizi zote utaachana nazo, utakuja kwenye empty, then utabonyeza okay. So ukishabonyeza okay, utakuja mahali ambako unataka kuhifadhi hiyo data yako. Kwa mfano kama ni kwenye hard disk utaweka, kama ni kwenye hard disk, ila mimi nashauri zaidi uweke kwenye hard disk zako, sababu unaweza ukaja ukapiga window ukaja kwa kukutana na mabalaa. Kama uweki vitu vyako katika hard disk itakuja kuletea shida. So utabonyeza hard disk, hard disk ukishafunga itakuwa kama hivi. Utakuja huku kwenye hivi mishale, utaklik hapa, hard disk yako itafunguka na mafolder yako utayaona. So unaweza ukatengeneza folder lako sasa hapa, ukakileta hapa make new folder ukaandika hapa Cubase project, au labda ukaandika hapa project ya msanii wako labda Ali, ukabonyeza okay, akatokea hapa, utabonyeza okay pap. Kwa project itafunguka kama hivi. So ukishafunga kama hivi, kitu cha kwanza njoo tena kwenye faili hapa, save kwa mara ya pili, Ali, itakuwa hivyo. So baada ya hapo, kitu kingine ambacho kitafuata, utakuja uta right click hapa kwenye hii nafasi ambayo haina kitu, right click, utakuja kwenye add audio track. Sawa, hapa kutakuwa kuna mono, toa mono weka stereo in case kama unataka kuweka beat. Sawa, kwa sababu beat huwa hatuweki katika mono. Sawa, vocal ndo waga tuna rekodi vocal zetu katika nini? Katika mono, lakini beat inapaswa kuwa stereo. So ukiplay beat yako hapa ita sound kabisa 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 vizuri. Okay, so baada ya hapo kitakachofuata sasa uta right click tena, utakuja add audio track, utabaki sasa katika mono, kwa sababu hapo sasa tunataka tuweke zile track za vocal. So hapa ukiweza kujua ina maana ni idadi ya vyumba vya sauti unavyotaka kurekodi, unataka viwe vyumba kiasi gani, 8, unaweza kuweka hata vyumba hata 50 ngapi, kulingana na idadi ya sauti ya msanii ambaye unataka kumrekodi. Sawa, ukibonyeza okay zafungua kama hivyo, na ukitaka kuongeza uta right click pale pale, utakuja hapa utaongeza, kwa vitazidi kushuka chini. Sawa? So baada ya hapo, baada hivi pia unaweza ukarekodi sasa msanii wako, kwa sababu beat itakuwepo iko tayari hapa. So kama ipo katika sound card, kama labda hujasikia sauti pia itabidi uje hapa katika device. Umeona bana, hapa katika device, then utakuja hapa katika device setup, alafu utakutana na hizo driver zako. Kama kuna sound card unatumia basi utaiona hapa. Sawa, hapa kuna Focusrite, umeona hapa kuna ASIO Design Driver Mbox, hapa kuna hii ASIO, hapa kuna FL Studio. Mimi nimeweka hii FL Studio. Kwa hiyo kama sauti utakuwa umeweka beat yako na kila kitu na sauti haijatoka, basi utakuja hapa katika device setup na utaangalia ni kitu gani ambacho wewe umeconnect. Kama ni sound card basi itatokea hapa sound card yako, utaikliki kama hivi, ukiswitch unabonyeza okay. Sawa, utaswitch hapo, ukibonyeza okay ina maana tayari itakuwa tayari inaingiza au inatoa sauti yako. So kama na pia kama utakuwa umeweka hiyo sound card yako jina na bado haijatokea, basi bonyeza okay set, afu baada hapo njoo kwenye VST connection hapa. Ukija hapo utakutana na output na input. Unaweza kuta mic hujaiona, unakuja hapo kwenye input utakuta kuna utabonyeza kwenye hizi alama hizi, then utakutana na hizi 1 and 2. So kwenye 1 hapo utaweka 1, then kwenye 2 hapa itakuwa 2, utaweka 2. Pia kwenye output Hivyo hivyo. Kama kule umeweka sound card na bado usikii sauti, utakuja huku kwenye output. Ukiweza hapo utakutana na 1 and 2, utaziselect. Baada ya hapo sauti ya muziki wako itakuwa unatoka. So utapotaka kuanza kurekodi, basi utabonyeza recording na sauti itakuwa inaingia kama hivi hapo. Kwa hiyo sauti ambayo inaingia hapo ni ya kwangu, hata tukiplay tunaweza tukaisikia. Sauti itakuwa inaingia kama hivi hapo. Kwa hiyo sauti ambayo inaingia hapo ni ya kwangu, hata tukiplay tunaweza tuka. Okay, so unaweza ukarekodi hata kama tukisema tuachie beat hapa. Yeah, yeah. Oh yeah, yeah. Na mama mama namaanisha nini? Kama nitakupiga chini. So tusikie. Yeah, yeah. Oh yeah, yeah. Na mama mama namaanisha nini? Yo, kwa hiyo utarekodi kama hivyo. So pia kama unataka kurekodi sauti nyingi, utakuwa na rekodi hapa juu. Utarekodi hapa, kwa mfano unataka kufanya chorus, utarekodi pap, utashuka chini utarekodi, utarekodi pap, utashuka hapo utarekodi. Kwa sauti zitapangana kwenda chini. Usirekodi hapo sauti nyingi katika chumba kimoja, yani ukarekodi hapa ukamshusha mbele. Kama unarekodi chorus zinashuka kwa kwenda chini. Ni kama sauti ya kwanza utarekodi hapa, ya pili hapa, ya tatu hapa, ya nne hapa, ya tano hapa, ya sita hapa. Umeona bana? Na kama ni vizuri zaidi pia verse yako ikakaa juu, chorus zikakaa chini. So baada ya hapo pia unaweza kutengeneza group, labda kama unatumia Studio One hujui kutengeneza huku group. Hapa hapa utakuja kwenye add audio track, add instrumental nini, utatafuta hapa add group channel. Ukiklik hapa utatoa hii mono kwa sababu group itakuwa kwenye stereo, utaweka stereo papo. Kwa hiyo zile audio track utakuja kwenye audio track zako za rekodi, utakuja hapo kwenye stereo out, utaweka group 1, group 1. Kwa hiyo mixing zako zote zitakuwa zinafanyika huku. Ukifanya huku mixing zako, basi kule zinakuwa tayari zimeshaingia katika effect yake moja kwa moja. Labda kama group hili labda ni la verse, unaweza kutengeneza group lingine ukaandika labda la chorus. Pia unaweza ukaandika ukitaka, unaweza ukaacha labda chorus, kwa chorus zote ukawa unawekea katika group namba 2, alafu verse zote ukaweka katika group namba 1. Huku sasa ndio katia effect zako, delay kama hivyo unavyoona, kuna delay, distortion, dynamic, uma compressor. Yes, kuna reverb zipo humu hizi hapa, unaweza kutumia preset zake hivyo. So na unapotaka kwa mfano labda unakuta labda hichi huwezi kutoa nyimbo labda kama hichi kivuli kiko hivi, hichi kivuli kinatakiwa kiwe nani, kiwe kimetanuka kulingana na nyimbo yako. Pia kina mtindo wa kujibadilisha kwenda kuwa nyekundu. Kikiwa nyekundu huwezi kutoa nyimbo pia. Umeona kikiwa hivi, ndio kisikia hivi, ndio kikae kiwe na mwanga huo wa blue blue, ndio unaweza kutoa audio yako. So ukitaka kwenda katika channel ya mixer utaklik hapa hapa. So utakutana na channel yako ya mixer, ukibonyeza hapa unakuwa unaifinya hapa, unaitanua, na ukibonyeza hapa unakutana na hili jedwali, ukibonyeza hapa zinakuwa ni hizo sasa mixer mixer. Hata kama ukiplay beat unaona nani zako zinakuwa zina play, zinakuwa zina play huko. So unaweza ukafanya hata leveling ya balancing ya sauti hapa ukitaka. Hapa ukawa unacheza na baki zako ukawa unashusha hapa, au unaweza ukaa hapa hapa ukashusha hapa ukapunguza. Na kama unataka labda kupata lile jedwali la track moja moja utabonyeza kwenye E hapa hapa, sawa eh? Pia hiyo utakapofungua itakuwa na tabia hii ya kujipoteza, na ukifungua hivi inakaa hivi. Kwa hiyo utakachokifanya uta right click hapa, utaweka always on top, kwa muda wote itakuwa ipo juu, hata kama ukiifungua haitoki, hata kama ukiklik inakuwa haitoki, inabaki hapa hapa mbele. So sometimes labda kama track yake ndio hii, utaki labda kuja huku katika mixer, unaweza ukabonyeza tu hapa pap na ukafanya leveling yako hapa. Yes, na channel ya master kwa huku inakuwa ni channel hii huku ya mwisho hii, sawa. Kwa hii ukipunguza hapa unakuwa umepunguza vitu vyote, na ukiongeza unakuwa umeongeza vitu vyote. Huko ni channel ya master, ambapo huku pia unaweza ukaja kama unataka kuja sasa kutoa final ya mziki wako, Unaweza kutumia hii kwa sababu huku ndio inakuwa inatoa vitu vyote. Umeona eh? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo hapa. So kitu kingine kwenye kurekodi ni hapa nyekundu, hapa kuplay, hapa kupause, hapa kurepeat. So unaweza kaa hapa kuna sehemu msanii labda kama kuna msanii kaimba kipande kidogo, labda haya ndio anataka kumalizia biti, sawa eh? Ikiwa hapo ukibonyeza utakachokifanya ukitaka sasa kuweka sehemu ya repeat, utaiclick ile sehemu ya repeat, then uta left click pap kama hivi, alafu utabonyeza P. Kwa kile kivuli kitahamia. Kikihamia hapo sasa ndio unabonyeza hii hapa. Kwa mwisho wa siku itakuwa inaenda inajirudia pale pale. Tucheki. Ya, ndio jinsi ambavyo itakavyokuwa. Kwa hapo, na ikienda biti nzima utabonyeza, uta left click hapo, ukibonyeza P kivuli kinatanuka. Kwa hapo sasa biti itakuwa hata kama ikiisha inajirudia tena mwanzo wenyewe. Ya, lakini ukitoa hapa itakuwa haijirudii. Itakuwa inaenda tu. Okay, so baada ya hapo kuna hizi sehemu hizi moja, hizi ni namna ambavyo unaweza kufinya hizi hapa hizi. Ukitaka hapa kufinya kidogo ndio hivi. Umeona bana? Yaani kadiri ya vyumba vyako unataka kuvitanua kiasi gani, umeona eh? Lakini level nzuri ni hii hapa 1:16, hii ndio level nzuri. Na hapa ni namna ambavyo baa yako utakavyokuwa unapunguza, ipunguza kwa mtindo wa baa kubwa, baa kubwa, au ipunguza kwa mtindo wa biti, yani biti baa moja moja, umeona inakuwa ndogo, au use quantize inakuwa inapunguza kidogo zaidi. Kwa hiyo hapa ndio matumizi yake, na hapa hii ina share na hii hapa, kwa namna ambavyo ukiwa unabadilisha hizi inakuwa inapunguza kulingana na nini, na wewe ambavyo utakavyokuwa unataka, lakini sio katika mtindo wa kuzingatia hizi bar beat. Hii itakuwa inapunguza tu kwa jinsi ambavyo labda maybe wewe kuna kitu cha kitofauti unakuwa unataka ndio huko. Lakini kitu kizuri ni hii grid, inakuwa nzuri zaidi kutumia. So hii pia inashabiana na hii hapa. Okay, ukibonyeza hii inakupa kazi yake ni kwamba kazi inapoisha hii inakuwa inasogeza yani. Umeona eh? Ukitoa ukiweka ndo kazi ya hii. So pia hapa kuna hizi hivi hapa vyumba vyumba, nitakuelekeza vile vitu muhimu. Hii ya kwanza ndio huu mshale wetu unaopita pita humu, hii hapa. Hii ya pili, kwa mfano labda ukitumia ya pili, labda kama unataka kufuta hichi kipande. Sawa eh? Sasa huwezi kufanya hivi, ndio unatumia hii ya pili. Ukifanya hivi ina kivuli inaweka, ukibonyeza delete ukifuta pap inakuwa inafuta. Ndo kazi ya hiyo hapo. Pia ukitaka kurudisha kitu ambacho ulichokifuta unabonyeza control Z. Kwa mfano labda hii naweza nikafuta hapa. Sasa nairudishaje? Labda natamani kurudisha hii kile kitu ambacho labda msanii kuna vocal aliimba, unaipata vipi? Utabonyeza control Z. Control Z, vitu vyote vitarudi vile vile. Kitu kingine ni hii hapa. Hii hapa ni mkasi. Unaweza ukakatakata vile ambavyo jinsi unataka. Ndo kazi ya hii hapa. Pia kuna hii hapa, kazi ya hii ni kuselect. Yaani kama kuna channel nyingi nyingi unaziselect pap. Ya, na kazi ya hii ni kufuta. Hii hapa. Kwa kama kuna vitu umekatakata unataka kuvifuta, ukitumia hii inakuwa inafuta. Sawa. Na kazi ya hapa ni kutanua. Hii una zoom. Na kazi ya hii X ni kuzima. Pap. Ukizima hamna kitu, ukiwasha ndio kazi yake. So hivi vingine havina issue, achana navyo. Okay, kitu kingine ni hapa, hizi hapa. Unaweza kukuta hapa kama hizi nani zako za huku hazipo, utazirudisha kutumia hii. Ukibonyeza hii chini utakutana na hapa kuna vivuli vivuli havina issue. Ukibonyeza hii pia hapo katikati kuna kona madunguli dunguli. Ukibonyeza hii ya mwisho inakwenda katika chaneli ya mixer, au sio? Na ukibonyeza hapa msanii akiimba anakuwa anajisikia hichi cha hapa hichi.
Hapa msanii akiimba anakuwa anajisikia hapa hichi.
Okay, ndio hivyo.
Kingine ni hizi huku, hizi kuna sehemu za insect huku. Hapa ndo yani hapa ni sawa sawa na kufanya hivi, ukaweka plugin yako. Kwa hiyo sometimes unaweza ukaja hapo kwenye insect ukaweka plugin yako ukitaka. Unaona hapa equalizer unaweza ukaseti hapa ambako ni sawa sawa na ukaja hapa ukaseti. Okay? Ndio huku, yani huku kama wamekuwekea shortcut. Pia kuna namna ya kutumia send sasa, labda reverb ile group la effect. Utakuja tu right click kama tulivyoweka group la kawaida. Utakuja hapa utasoma hapa kuna kitu kimeandikwa add effects group channel track. If ukibonyeza hii lazima iwe stereo ndio itakuja hapa. Kwa hiyo hauko labda unaweza kaweka reverb yako. So labda hii tuseme ndo track ya msanii wetu katika group namba 1. Haya, so ukiamua kusendi sasa ndio utasendi hapo. Ukiclick click utaona imetokea ile effect. Utaiwasha hapa, ukiongeza ndio hivyo. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ambavyo Cubase inafanya kazi kwa wale beginners. So baada ya kufanya utundu wako sasa, kama unataka kutoa wimbo wako utakuja hapa kwenye faili, utakuja hapa kwenye export audio mix down, utaandika audio yako, utabonyeza okay. Utabonyeza hapa, utabonyeza hapa kwa ajili ya kuselect kama ni kwenye desktop, kama ni ndani, yani wewe utasave. Ukisha save pia itakuletea hapa, kama unataka kutoa kwenye wave utabonyeza wave, kama ni MP3 hapa, MP3 IG 3 file hii hapa. Sawa, eh? Utaacha kama ilivyo, uta export. Umeona? Uki export utaikuta sasa pale ambako wewe umeiweka hii huku. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ambavyo tunatumia Cubase for beginners. Kama kuna mahali labda nitakuwa nimepita sijaelekeza, naomba watch comment, pia naomba like kama itakuwa imekusaidia. Watumie na wengine pia, waalike na wengine pia katika hii channel yetu wazidi kujifunza vitu vingi na vizuri zaidi bure and bure. Na kama huja subscribe basi bado hujawa wewe ndugu yetu, bado hujawa na familia, naomba subscribe pia ubonyeze alama kengele ili wewe uwe mtu ambaye unapokea video hizi bure kabisa kila siku. Sina ziada, mimi ni Total, ni check kupitia namba 0682 52 16 04 kwa ajili ya program, samples, loops, plugin, VST, chochote kile ambacho unahitaji kwenye production, hata kama kunahitaji vifaa pia vinapatikana. So sina ziada, tukutane tena muda na wakati mwingine kama leo. Ciao.